Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani Medicounter, kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya afya. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Fuatana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Katika Medicounter leo hii tunazungumzia swala zima la maambukizi katika mfumo wa chakula. Hapo tutapata kufahamu maambukizi ni nini, lakini pia mfumo wa chakula unafananaje na umekaa vipi. Lakini pia tutamzungumzia mdudu anayeitwa H. Pylori, maana huyu ni mdudu ambaye pia anasababisha maambukizi katika mfumo wa chakula. Tutapata kufahamu kwa nini H. Pylori, kwa nini watu sasa hivi wakipima wanaambiwa na H. Pylori, sababu zake ni zipi, lakini pia endapo ukagundulika una H. Pylori unatakiwa kufanya nini. Tunaye hapa daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula Dr. Gladness Mrema ambaye anapatikana CCBRT Msasani, Dar es Salaam. Yeye anatufahamisha mengi juu ya swala zima la maambukizi katika mfumo wa chakula.
Maambukizi ni kama kuingia au kukua kwa vijidudu na kuingia katika mwili wa binadamu kupitia sehemu yoyote ile. Na kwenye mfumo wa chakula ni mfumo wa chakula ambao unaanzia kuanzia kwenye mdomo mpaka sehemu ya haja kubwa, na maambukizi kwenye mfumo wa chakula inaweza ikawa kuingia kwa vijidudu vyovyote vya aina yoyote kwenye mfumo wa chakula. Inaweza ikawa kupitia mdomoni kwa chakula unachokula au maji unayotumia.
Tunaposema vijidudu, kuna huyu mdudu sasa sijajua kama ni kirusi ama anakuwa ni bakteria, anaitwa H. Pylori. Tungependa tujikite hapo kwenye swala zima la H. Pylori. Kama ni mdudu tuambie, kama ni bakteria tuambie, sifa zake zikoje na kwa nini anapenda mazingira ya tumbo.
Kwenye maambukizi ya mfumo wa chakula unaweza ukawa virusi, unaweza ukawa minyoo, unaweza ukawa bakteria. Na kwenye bakteria ndo tunapompata huyu mdudu ambaye anaitwa H. Pylori au kwa kirefu tunasema Helicobacter pylori, ambaye sana sana yeye analeta maambukizi katika mfumo wa chakula. Na ni bakteria ambao kwenye makundi ya bakteria kuna wale ambao ni gram positive na gram negative. Kwa yeye sana sana yupo kwenye kundi la gram negative. Na kwenye zile tuseme kama sifa zake, kwenye shape yake ana shape ambayo inaendana na jina lake hiyo helico, na pia ana tunasema kama anavimikia. Na sana sana sifa yake ambayo inamfanya apendelee mazingira ya tumboni ni uwezo wake wa kutengeneza enzyme au vimeng'enya vinavyoitwa urease, ambavyo hivi ni kama tuseme vinamshield au vinamwekea kinga kutoka kwenye zile tindikali zinazotengenezwa tumboni. Kwa hiyo zinafanya tumbo kama ndo mazingira yake ambayo kwake ni mazuri zaidi.
Mazingira yake ni mazuri zaidi, lakini sasa kuna wakati anamletea mtu shida. Kwa nini sasa kuna wakati analeta shida?
Okay. Kwa yeye sasa pale ambapo ataenda kusema kama kujishikiza kwenye kuta za tumboni, yeye atajitengenezea ile enzyme au hiyo kimeng'enya ambayo kinamlinda yeye. Lakini kwenye zile process yake yote ya kujilinda yeye ndo anapoleta madhara tumboni. Madhara ambayo anaweza kuleta ni katika kufanya zile kuta sasa za tumboni kuvimba, au tunasema inflammation, kuvimba, kutengeneza kama michubuko michubuko, au pia kufanya tindikali ikatengenezwa kwa wingi sana tumboni ambapo ikamletea mtu madhara na kuweza kusababisha vitu kama vidonda kwenye tumbo.
Mdudu huyu anapatikana kwa kula, kunywa ama kufanyaje mpaka aingie kwenye tumbo?
Maambukizi yake ya huyu H. Pylori sana sana ni kama magonjwa hayo yote ambayo yanaweza kusababisha mtu akawa na mchafuko wa tumbo kama kuharisha, kutapika, ambayo yote kwa ujumla tunasema yanaambukizwa kwa kula chakula ambacho sio kisafi au kipo contaminated, tunasema na uchafu au kinyesi, maji ambayo sio safi na salama, kuwa kushikana na mtu au kushika vimiminika vinavyotoka kwa mtu ambaye ana maambukizi haya kama labda mate au kama vile matapishi, ndio unaweza ukapata.
Unaposema mate kuna kukisi na kunaweza kusababisha kukisi.
Kabisa, unaweza kusababisha kabisa.
Sasa mtu atajuaje kwamba sasa amepata H. Pylori?
Asilimia kubwa ya watu wote, tunaweza kusema kama hata nusu ya watu duniani wana huyu H.
Tunayo.
Pylori. Ni kwamba tu bado hajaweza kusababisha dalili kwetu. Kwa kila mtu, yaani tangu mtoto, watoto wanaweza kupata H. Pylori ukaishi naye miaka yote. Lakini pale anapoanza kusababisha dalili sasa ndo ambapo unaweza tukaanza kugundua kwamba una H. Pylori.
Dalili hizo ni kama zipi?
Ambazo dalili zinaanza kuwa kama kiungulia au maumivu ya tumbo. Na maumivu ya tumbo sana sana yanakuwa sehemu ya juu ya tumboni. Na dalili nyingine ni kama kichefuchefu, wengine wanapata kutapika, tumbo kujaa gesi, kubeua mara kwa mara, ni kati ya dalili ambazo zinaweza zikasababisha zikatokea kwa mgonjwa ambaye ana maambukizi ya H. Pylori. Na kuna dalili za wale ambazo wanazipata baada ya kupata zile madhara au complications za hiyo maambukizi ya H. Pylori, kama kutapika damu, kutoboka kwa tumbo pale ambapo ameshasababisha vidonda vya tumbo. Na kwa muda mrefu kama H. Pylori atakuwa hajatibiwa, mtu anaweza akapata hata dalili za kupoteza damu au za kuishiwa damu tumboni, na saa nyingine anaweza kasababisha hata saratani ya tumbo.
Saratani ya tumbo. Waathirika zaidi sasa wa tatizo hili la H. Pylori ni kina nani?
Waathirika zaidi tunaweza tukawa hatuwezi kuigroup kabisa, tunaweza kusema general population au watu wote wanaweza kupata H. Pylori. Japokuwa kwa watoto sana sana hatupati zile dalili, wao wanaweza kawa wana H. Pylori lakini wasiwe na dalili. Watu wazima huku ndo tunaanza kupata sana sana hizi dalili.
Umesema kuna mwingine anaweza akatapika damu. Vipi kwenye kupata choo chenye damu? Na inaweza ikawa ni
Kabisa. Mtu anaweza kapata choo chenye damu au choo cheusi, kama kuna kidonda sehemu ya tumbo akawa anapata choo cheusi kabisa. Hizo ni kati ya dalili ambazo mtu anaweza kuwa nazo.
vihatarishi ama sababu hatarishi ambazo zinaweza zikapelekea mtu akapata tatizo la H. Pylori.
Tuseme tabia zile za labda kula chakula bila kunawa mikono au kuenda chooni baada ya kutumia choo bila kunawa mikono, kutumia maji ambayo sio safi na salama, mambo kama hayo ndio tabia ambazo zinaweza kumweka mtu sana sana kwenye risk ya kupata H. Pylori infection.
Kuna aina ya vyakula ambavyo mtu labda akivitumia anaweza akapata H. Pylori.
Zipo sana sana tunasema hizi salads au kachumbari, kwa sababu labda kwenye kutengenezwa kwake hazijaoshwa vizuri, kwa sababu hazipikwi, kwamba zinaweza zikaua wale vijidudu wote. Sana sana tunaweza kusema tunapata huko H. Pylori.
Tutoka kwenye swala zima la sababu hatarishi, jinsi sasa ya kumpima. Kashakuja na dalili zake kwamba ndio hivyo, anapata kiungulia, anabeua, anapata gesi, choo chake kimebadilika mpaka anatapika damu. Unampimaje kugundua kwamba sasa huyu ana hichi kirusi cha, I mean bakteria wa H. Pylori, hawezi kupata matibabu?
Okay. Vipimo, kuna vipimo vya damu na kuna vipimo vya choo. Kwa hiyo kulingana na dalili ambazo mgonjwa atakuja nazo hospitali, ambayo tunaweza tukasema tukajua kwamba huyu ni labda yuko kwenye maambukizi au ndo ameshapata kabisa H. Pylori au labda ameshapata madhara ya H. Pylori. Lakini kuna vipimo tunavyopima kwa damu, kuna vipimo vya choo na pia kuna kipimo kile cha OGD au cha kamera ambacho kinatumika kuangalia mfumo wote wa chakula kupitia mdomoni mpaka kwenye utumbo mdogo, kuangalia yale madhara ambayo H. Pylori yamesababisha.
Kwenye dozi yake inakuwaje? Maana dozi yake daktari inakuwa kubwa, kama unaenda kufungua duka la dawa, yani kitini unapewa. Kwa nini dozi inakuwa ni ndefu kiasi kile? Na endapo mfano mtu akaitumia akaishia njiani, atapata labda madhara gani?
Kwa sababu tumeshaelezea H. Pylori ni nini, anasababisha nini, na tunaona kabisa madhara yake ni makubwa. Yaani ni mdudu au ni bakteria ambaye anaweza kuanzisha dalili ndogo lakini akakusababishia hadi saratani. Ndio maana hata matibabu saratani ya tumbo, ya tumbo la chakula.
Saratani ya utumbo.
Ndio maana hata matibabu yake yamekuwa tuseme aggressive au makubwa. Kwamba ndio maana kuna dawa za aina kama tatu unatakiwa utumie kwa muda wa wiki 2, utumie ili uhakikishe kabisa huyo mdudu amekufa, hayupo tena. Na zipo nyingi na ni za muda mrefu sana sana kwa sababu ya hayo madhara yake makubwa yanaweza kusababisha.
Endapo sasa mfano ukamtibia na akaondoka, akarudi tena, huyu mtu atakuwa katika hali gani hasa katika mazingira yake ya tumbo huko ndani? Sababu amekuwa na H. Pylori ya kujirudia rudia.
Yeah. Na haya maambukizi ya H. Pylori kujirudia imekuwa ni mara kwa mara, wagonjwa wengi wanakuwa na hizo frequent infections za hawa bakteria wa H. Pylori.
Ni sasa hapa kwa mgonjwa utaangalia kwa mgonjwa na mgonjwa uone kwa nini labda huyu kwake imejirudia, labda kwenye kutumia dawa alitumia vizuri, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha bakteria H. Pylori wakajirudia. Kuna kuanzia pale alipoandikiwa dawa alitumia vizuri, kuna usugu wa dawa ambao sasa hivi umeanza kuwa mkubwa, kwamba kuna dawa zile aliandikiwa lakini kwake hazikufanya kazi, labda alishia kuzitumia zamani, kwa hazikutibu wale H. Pylori. Kwa hiyo utaangalia mgonjwa na mgonjwa. Na kwa mgonjwa ambaye anarudi na haya maambukizi ya H. Pylori, ni vizuri labda ukaenda kwenye second line nyingine ya matibabu ya hizi antibiotics, au pia ukampeleka kwa madaktari bingwa wa mfumo wa chakula.
Daktari, kuna uhusiano gani uliopo kati ya mtu kupata gesi na uwepo wa mdudu wa H. Pylori?
Tunasema bakteria wanaokuwa kwenye kuta za tumboni, wao kati ya uchafu wanaotengeneza ni hizi gesi. Sawa, ndio hizi ambazo zinajaa, mtu anasema tumbo limejaa gesi. Ni kwa sababu ni taka zao wanazozitengeneza wakiwa tumboni. Sasa kwa mitindo ya maisha, kwa wale ambao sasa wameshapata labda vidonda vya tumbo au wana hizi dalili zote wanazosababisha na H. Pylori, kuna vyakula ambavyo vimeonekana sana sana hivi ndio vinaongeza dalili kwa wagonjwa, labda vyakula vyenye viungo vikali sana kama biriani, pilau, nyanya hizi mbichi, pombe kali, sigara, zote hizi zimeonekana kama zinaongeza dalili. Kwa hiyo unakuwa na tayari una ugonjwa, ukivitumia hivi vinaongeza dalili zako.
Daktari, tumezungumza kwamba moja ya chanzo cha mtu kupata H. Pylori ni yule ambaye mwenye H. Pylori kuambukiza watu wengine. Sasa mimi nishajigundua kuwa na H. Pylori, natakiwa kuishi vipi ili nisiambukize wengine?
Kwa mtu ambaye sasa ana H. Pylori, labda ndio yupo kwenye matibabu au ameshagundulika yeye ana haya maambukizi ya H. Pylori, kuwalinda wenzake anaweza akafanya au kuongeza au kuboresha usafi binafsi. Ni kwamba labda akishaenda chooni, akitoka kaosha mikono yake vizuri, au kama anahusika kwenye labda kuandaa vyakula labda nyumbani au katika jamii, hakikisha yani anaongeza usafi, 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 ili asiweze kuambukiza au kutoa wale bakteria waliopo kwake kwenda kuambukiza jamii au watu walioko karibu naye.
Kwa wagonjwa mfano ni magonjwa mengine, mfano TB, akianza kutumia dawa naambiwa hawezi kumwambukiza mwingine. Kwa huyu mtu mwenye H. Pylori, ni kwa muda gani akianza kutumia dawa kwamba anaweza kuwa asiambukize?
Wiki zote mbili ambazo anatumia dawa mpaka atakapoenda kupima, kwa sababu kwa wadudu tofauti ile kipindi chake cha kuweza kuambukiza au ni wapi ambapo sasa hivi haambukizi ni tofauti tofauti kwa wadudu wote.
Sasa mwanzoni nimesema kwamba huyu mdudu ni mzuri katika maisha yetu, yani yupo tu, kila mtu anaye. Sasa endapo sasa ukija ukimtoa kabisa, haitaleta madhara au kwa sababu alishaleta shida?
Okay, hatuwezi kusema kama ni mdudu mzuri, sio mzuri kabisa kwetu, ni bakteria au ni pathogen ambaye anatusababishia sisi madhara. Kwa hiyo ni kumtoa kwetu, si kumtoa, kumeradicate haina shida kabisa. Ni kwa sababu tu tumesema maambukizi yake yanaweza akakaa na wewe kwa muda mrefu, lakini madhara yakatokea hata labda miaka 10, 20 tangu labda siku ya kwanza ambayo ndio H. Pylori alikuingilia wewe. Kwa sababu hana faida yoyote kwenye tumbo, kwamba amekuingilia umekaa naye muda mrefu amekupa faida. Yaani tofauti ni kwamba yeye hana madhara tumboni. Kwa hiyo sio mdudu mzuri. Ni bakteria ambaye anaweza kasababisha kabisa vidonda vya tumbo. Ndio maana hata kati ya vipimo ambavyo tunakuja kufanya kwa mgonjwa ambaye ana haya maambukizi ya mara kwa mara H. Pylori ni hicho kipimo cha OGD ambacho tunafanya kwa kutumia kamera kuangalia kwa macho kabisa kupitia kamera kuona mfumo huu wa chakula. Kwa sababu pale tunataka kuangalia, je, kuna hiyo michubuko ambayo anaweza kusababisha huyo H. Pylori, kuna vidonda vya tumbo au hiyo saratani ya tumbo. Na tukikuta vitu kama hivyo tunaweza pia tukatoa kinyama na kwenda kupima na kuhakikisha kabisa kwamba hii imeathiriwa na H. Pylori au ni saratani tayari.
Tunatokaje huku?
Sana sana ni kuboresha usafi wako mwenyewe binafsi, kunawa mikono, kula chakula kisafi, kunywa maji safi na salama. Lakini pale ambapo sasa ulishapata na umeshaanza kuwa na dalili, ni vizuri kuonana na madaktari kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Na kwenye matibabu pale ni vizuri kutumia dawa kama jinsi ulivyoelekezwa, asubuhi na jioni, labda kama dozi zako zilivyo, na kumaliza dawa vizuri. Na ni vizuri pia kufanya follow up ya hawa wadudu wa H. Pylori.
baada ya matibabu.
Wito wako kwa jamii na familia?
Ushauri kwa jamii, bakteria wa H. Pylori tunaweza kusema kila mtu anaye bakteria wa H. Pylori. Lakini sasa matibabu yake yanaanza pale ambapo umeshakuwa na dalili. Kwa pale ambapo utaona una hizi dalili kama maumivu ya tumbo, kichefuchefu, kutapika, kiungulia, tumbo kujaa gesi, labda unapata choo cheusi au unatapika damu, ni wito kwetu kwamba utembelee kituo cha afya kilipo karibu na wewe, au unaweza ukaja kwetu hospitali CCBRT kwa ajili ya uchunguzi na vipimo zaidi na ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya.
Kwa leo tutazungumzia kuhusu haja ndogo ama mkojo. Kwenye sampuli yetu ya mkojo tunapoenda kupima huwa tunaangalia kichocho cha mkojo na magonjwa ya zinaa kama Trichomonas vaginalis ama TV. Kwa hiyo tukishamaliza hapa tunaenda kwenye system hapa. Hii inaitwa JIVA, ni Laboratory Information System. Tunaitumia hapa Muhimbili, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo nikishafika hapa naingia kwenye JIVA, naingia kwenye sample acceptance. Kifika nachukua hii scanner kutokana na hii barcode hapa na iscan hapa. Kisha scan nikishalia hapo naichukua naitiki hapa kwenye urine analysis sample ya huyu mgonjwa, alafu na accept. Hapa itaonekana kule yule mtu aliyeioda kule, itaonekana kwamba sample imeshafika idara kitengo cha parasitology. Kwa hiyo inafanyiwa kazi. Na sample ya idarani kwetu muda wa kufanyia kazi isizidi masaa 3. Hiyo tunaita TAT, turn around time, kwamba sample ikiingia uhakikishe ndani ya masaa 3 umeshaijaza. Tukishafika hapa, hii sample inaenda kufanyiwa sehemu kuu tatu hichi kipimo. Sehemu ya kwanza tunaiangalia, kwa Kiingereza tunaita microscopic observation. Tunaangalia sample, unaionaje rangi yake. Kwa kama wengine unaona hii inaweza kusema ni clear yellow, ni ya njano. Kuna zingine zinaweza kaja nyekundu, tunasema blood stain, ina damu. Sawa? Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, ni unaangalia kwa macho. Ukishaangalia kwa macho, tutaenda tutaidocument kule baadaye. Sehemu ya pili tunaita tunatumia mashine inaitwa Euroxon, ni hii hapa. Hii inafanya inaitwa ni njia ya biochemia, inaitwa biochemical test, biochemia. Kwa hiyo tukishafika hapa tunachukua sampuli yetu hapa na tunatumia hizi zinaitwa Meditest. Hii mashine inakuja na hivi vitu kabisa pamoja navyo. Nia na dhumuni la kufanya hivi, tunaangalia kuna vitu vinaitwa parameters, ambapo katika hii tunaangalia pH katika mkojo, tunaangalia kuna kitu kinaitwa protein, hizo ndio biochemical hizo tests parameters. Kuna kitu kinaitwa pH, kuna kitu kinaitwa protein, kuna bilirubin, blood na sukari kwenye mkojo, inaitwa glucose au sukari kwenye mkojo. Kwa hiyo hichi kidude tunakichukua na kifungua, halafu tunafungua sampuli yetu, tunaingiza hichi kistrip tunaita mpaka inaloa kabisa, na muda huo huo tunaingiza namba ya huyo mgonjwa kwenye hichi kimashine hapa. Ile namba yetu ni 261 ambayo tuliandika kwenye kitabu kule mwanzo kama nakumbuka. Halafu ID namba yake ya kwenye barcode tunaiandika hapa.
Tukimaliza tunaiweka hii vizuri hapa, halafu tunairuhusu hii mashine kwa kubonyeza OK ili hii izame. Umeona hapa inaenda sasa, inaenda kusoma kule, ina scan, halafu itatupa majibu. Hayo majibu tunaita biochemical test au test za biokemikali. Kuna njia ya tatu inaitwa microscopic observation. Kwa njia ya microscopic itatubidi tu centrifuge hii sample. Kuna hii mashine hapa inaitwa centrifuge machine. Tunachukua tube, hatuwezi tukaiweka yote humu, hapana. Itabidi tuchukue tube hapa. Tunaiandika namba hii 261, namba ambayo tuliipa humu idarani kwetu. Halafu hapa itabidi nimiminie humu kwenye ujazo fulani. Kwa hiyo tunaiweka humu, tunafunga hapa, unabonyeza hapa kwenye play hapa. Kwa hiyo yenyewe itazunguka. Baada ya dakika 3, ndani ya dakika 3 itamaliza, tutaifungua, tutaenda kuisoma katika darubini yetu kuangalia huyu mgonjwa anasumbuliwa na nini hasa. Nafungua mashine yetu hapa. Sampuli yetu ni hii hapa 261 niliandika namba. Sasa hii sampuli tukishaimaliza kucentrifuge tunamwaga, na mwaga hapa, zinabaki hizi sediments zilizoko chini humu ndio zinatusaidia sisi kuangalia kama kuna mdudu kwa kutumia hii, kama kuna kichocho, mdudu wa kichocho anaitwa Schistosoma haematobium, ama kuna Trichomonas vaginalis kwa kutumia hii hapa, hizi sediments, au UTI kwa kutumia sediments. Kwa hiyo tukimaliza hapa tunaenda kwenye darubini, tunaimimina hapa, tunaimimina hapa na tunaiweka kwenye nini? Kwenye darubini yetu. Nitaangalia, nitawasha darubini yangu hapa, nitaangalia ninachokiona. Sasa hii inaitwa microscopic observation. Okay. Nikishamaliza nakuja kudocument huku. Sasa kwenye documentation, kwenye kujaza hizi, tunajaza hii kuna tunaita biochemical, kwenye ile mashine tunaijaza hapa labda ulivyovipata, halafu naandika na muda nilipomaliza.
Kipindi chetu cha Medicounter leo hii kinaishia hapa, ambapo leo hii tulikuwa tukizungumzia swala zima la maambukizi katika mfumo wa chakula, na tulikuwa naye daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula Dr. Gladness Mrema, ambaye yeye anapatikana hospitali ya CCBRT iliyoko Msasani, Dar es Salaam. Lakini pia tukazungumzia swala zima la mdudu huyu anayejulikana kwa jina la H Pylori ambaye anapatikana katika mazingira ya tumbo. Daktari amesema kuwa anasababisha mambo mbalimbali, tumbo kuleta shida katika namna tofauti tofauti. Endapo basi utaona tumbo lako haliko sawa kwa namna yoyote ile, unatakiwa kwenda hospitali mapema kuweza kupata tiba sahihi kwa wakati sahihi. Mpaka wiki ijayo, jina langu ni Dafrosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.